Unaambiwa siku zote kumpiga chura teke ni kumuongezea safari, na kumsema mtu vibaya ndiko unazidi kumuongezea mafanikio. Wewe unamsema huku nini, kumbe mwenzio unamfanya trendi na azidi kupata mafanikio. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kati ya wakina mama hawa watatu, akiwamo Zari the Boss Lady, Wema Isaac Sepetu na dada yetu wa taifa Mange Kimambi. Tunafahamu kuwa kuna bifu zito ambalo lilikuwa likiendelea kati ya Wema na mwanamama Zari the Boss Lady, kisa akieleweki, lakini chanzo kinaonekana ni mbwa. Sasa sijui mbwa tu ni kilikuwa tu kama geresha cha kupitia au ndo hivyo, hatufahamu, lakini bifu linaendelea wakirushiana maneno katika mtandao ya kijamii, hususan katika Instagram account wamekuwa wakirushiana maneno ambayo kila mtu anamjibu mwenzie kwa staili yake. Sasa dada wa taifa kama kawaida yake huwa hakubali kupitwa na jambo, akaona wacha aingilie, Wema hawezi huu muziki, acha au vae yeye. Na tunaona dada wa taifa kama kawaida amekuwa amemsema sana Zari toka muda mrefu, kwa hiyo na ugomvi huu akaamua wacha aingilie tena. Sasa baada ya kuingilia amekuwa amemtukana kwa kweli, amemtaja vitu vingi sana na kumsifia sana Wema, kumponda Zari. Hatufahamu yeye na Zari wana bifu gani zito na kwa nini anamchukia kiasi hicho mpaka cha kufikia steji ya kuingilia ugomvi ambao hata haumuhusu. Sasa baada ya hayo Zari yeye alikuwa tu yuko zake bize, anasema tu acha wajikusanye hata 100, mimi niko mmoja tu na sina shaka katika hilo. Zari ameonekana zake kutulia na anajiamini kuwa hawamuwezi hata wajikusanye watu wangapi, yeye peke yake tu ana watu wa jasho. Sasa baada ya hayo Zari ameonekana ameshare katika Insta story yake kuwa yuko amepiga picha akiwa amejistiri vizuri, amejitanda zake ushungi safi, akiwapo nchini Tanzania. Na si kawaida yake Zari kuja Tanzania kimyakimya, lakini safari hii amekuja kimyakimya na amekuja kusaini donge nono la ubarozi wa hizo. Kama tunafahamu Zari ni barozi wa vitu mbalimbali kama ile soft care. Sasa hivi ni soft care ya sabuni, amekuja kuongeza donge lake la ubalozi katika bidhaa hiyo baada ya wao kumsema hawajui kuwa wanamtrendisha mwenzao na wanamuongezea kipato. Sasa hivi amekuja tena kusaini kurenew mkataba katika soft care hiyo ya sabuni. Hayo ni mafanikio mazuri kwa Zari. Kwa hapa tunajifunza kwamba si kila mtu anapokusema kwamba anakudidimiza, wengine wanakusema wewe ndo unafanikiwa, wanapokusema wewe mafanikio yanazidi. Kwa hiyo kwa upande wake Zari kusemwa kwake imekuwa ni fursa, maana si mara ya kwanza tunafahamu kuwa Zari mara nyingi huwa akisemwa katika mtandao wa kijamii, mara tu anapata ubarozi huu, anapata ubarozi hivi na hivi, mambo yanakuwa mazuri kwa upande wake, lakini wasemaji wao wanaendelea tu. Sasa katika kipengele cha comment watu wakaja na kusema kuwa wamuache Zari, Mange na Wema wao wanabaki kupepesa midomo, mwenzao anabaki kuingiza pesa. Sasa nani ambaye anafaidika na nani ambaye anajichosha tu? Wengine wakasema kuwa Mange kwa sababu ameona Wema amekonda kama yeye, kwa hiyo wanateteana wote wembamba, Zari wamwache na nyama zao. Mange anachokazana kusema kuwa Zari analinga na pesa za urithi, lakini Zari yeye akamwambia na yeye aolewe ili arisi hizo pesa kama ana uwezo huo. Mange anaendelea tu kumsema vibaya Zari na vitu kama hivyo. Zari mambo ni mazuri kwa upande wake na yanazidi kuwa mazuri. Amekuja Tanzania kimyakimya, si kawaida yake, sijui kwa nini ameamua kufanya hivyo, na sasa hivi inasemekana yuko njiani kuelekea Zanzibar kumfuata baba watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Tunafahamu kuwa Diamond ameenda Zanzibar kumalizia mishemishe zake za kutengeneza albamu na mambo mengine kama hayo ya kimuziki. Zari amemaliza mambo yake naye anamfuata baba watoto wake huko Zanzibar. Mambo yamekuwa ni moto. Wengine wakisema kuwa labda hicho ndicho kinachowakeleketa kuona Zari na Diamond wako karibu tena, ama kuna kitu kingine. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Acha kwa leo niishie hapo, nitaendelea kujuza zaidi ambayo yanaendelea kujiri zaidi na zaidi.